Leo, siku ya leo tumekuja hapa mahakamani tuweza ku extract hiyo court order ambayo inasimamisha jambo lolote lisifanyike lile ambalo linaweza likawa kwamba ni kuimplement ile decision ya kiongozi wa mashtaka ya kuwastaki wale ambao walikuwa wanataka kustakiwa. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, nimepata habari kwamba wateja wangu wawili, wa kwanza akiwa Jane Waigwa Kimani na wa pili akiwa Solomon Mutura Kimani, ambao ndio walikwenda mahakamani pamoja na gavana wa kitambo, tayari wameshashikwa na kukamatwa na idara ya upelelezi ya tume ya upelelezi ya EACC, na tunavyozungumza na nyinyi sasa, wanasikia kwamba, napata habari kwamba wanapelekwa mahakamani. Basi ni kusema kwamba yale yote na yakafanyika sasa, nimeweza kutumia DPP na EACC kupitia mtandao wangu wa Twitter, ambapo nimetweet na nikawatag ya kwamba tuko na orders ya kusimamisha yale yote wanayofanya. Kwa hivyo ninasikia kwamba sasa tunavyozungumza na nyinyi, wale wateja wanapelekwa mahakamani. Tunangojea kujua vile tunavyoweza kufika Nairobi kwa njia ya upesi sana, ili tuweze kuwapelekea hii nakala rasmi kwa njia ya rasmi. Hatungefika pale, maanake order ya mahakama ilitoka siku ya jana, and therefore the court order became effective from the time it was issued. And we communicated to the media houses, we communicated to the EACC and the ODPP, and we informed them that we have a court order staying the implementation of the decision dated 13th of April 2024, which is a decision that arose from the DPP's office, suggesting that my clients should be charged before a court of law. As at today morning, as at 8 o'clock in the morning, they were aware of the existence of a court order, and therefore anything that they are currently undertaking is a breach and a violation and a disobedience of the court order. They are very much aware. We have also told you through these mechanisms that Mr. DPP, Mr. in charge of the ODPP, the person in charge of the prosecution at Milimani Courts, the magistrates handling this matter at the Milimani Courts, the DPP and the EACC. Notice and knowledge of the existence of an order is sufficient service. I therefore notify you that you are duly notified that with me I am in possession of a court order that states, pending the hearing and determination of this application, an interim conservatory order be and is hereby granted, staying and restraining the respondents, that is the DPP, the Inspector General, the Director of Criminal Investigation and the Ethics and Corruption Commission, by themselves, their employees, servants, agents, and successors, assignees, or any other person acting or claiming through them or under them, from implementing, taking any action that may amount to implementing the first respondent, that is the DPP's decision contained in his letter dated 13th of April 2024. What else are we supposed to do?